Gani ambacho Mengi alikuwa anakifanya. Anasema ni mikutano mingi sana ambayo amehudhuria ndani ya maisha yake yote. Kwa jinsi gani ambavyo Dr. Reginald Mengi alikuwa anaweza kugusa maisha ya watu hata akiwa mbali, hata akiwa nje ya mji wako.
Kabisa, na kitu ambacho naam,
Hapa naona mapacha wananena na mama yao Jacqueline Mengi akisikiliza mapacha akimpatia busu, bado tu lazima awe mama, lazima awe wafariji kwa watoto wake kabisa.
kuhakikisha kuwa anatoa faraja kwa watoto katika kipindi hiki kigumu,
Unafikiri watoto wanaelewa nini kinachoendelea au wanaona ni upendo mwingi sana watu wanaonyesha kwa baba yao? Kwa maoni yao, watoto watakuwa labda na miaka 5 kwa sasa hivi, akili yao nafikiri wanaweza kutafakari nini ambacho kimewakumba.
Ya
kutokana na kuwa watoto watakuwa wanang'amua kutokana na kinachoendelea, lakini uelewa zaidi wanaweza kupata wakasaidiwa na wazazi wao, kwa maana nini ambacho kipo kuwekewa bayana kinachoendelea, lakini watakuwa wanashuhudia, wanaona kwamba hii ni picha ya baba, tunaona msalaba, tuko kanisani.
familia nzima
Sasa pale ni familia yenyewe, wazazi wenyewe watatafuta namna gani ya kuweza kuweka vizuri katika kipindi hiki kigumu. Na tunaona sasa kuna maelezo na maelekezo ambayo yanaendelea hapo kanisani.
naelewa watu
Tungepata wasaa kuweza kusikia kinachozungumzwa.
muda ili ibada yetu isipate pungufu. Beti moja tu, Bwana u sehemu yangu. Nimkaribishe mkuu wa jimbo kwa ajili ya kutufungulia ratiba yetu ya zoezi zima la kuanza kuagana na mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea.